سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Waumini wa dini ya Kiislamu katika soko la Mombasa visiwani Zanzibar wameomba Waislamu duniani kote kuwasaidia kujenga na kuimarisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hilo la soko, kwani haukidhi mahitaji kutokana na namba kubwa ya waumini wanaoswali katika msikiti huo. Wakizungumza mbele ya waandishi wa habari, waumini hao wanasema ni kweli kwa sasa msikiti huo haukidhi mahitaji, hali ambayo inalazimu kuswali jamaa ya kipindi kimoja cha swala zaidi ya mara tatu, hali ambayo inaleta udhoofu wa uzorotaji wa shughuli za kijamii.
Tangu nihamie hapa nimekuwa nashuhudia kuna baadhi ya wakati tunaposwali msikiti unakuwa ni mdogo, haututoshi. Kwa hiyo ukimsikia tu muadhini anakimu, inabidi ujihimu uwahi. Ukichelewa kidogo tu basi inabidi usubiri jamaa ya pili. Kiufupi ni kwamba msikiti ni mdogo, na kipindi hichi ni kwamba hapa hapana soko, msikiti ni mdogo, haututoshi. Na kwa sasa kama ukiangalia hapa kuna soko la kisasa ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuimarisha huduma na maisha ya wananchi amejenga masoko. Miongoni mwa masoko hili ni soko hili la Mombasa ambalo ni soko la kisasa na ni kubwa. Kwa hiyo tunatarajia litakapofunguliwa hili soko, msikiti kwa swala ya dhuhuri na alasiri, basi tutegemee pengine kutakuwa na jamaa zaidi ya 6. Maana inabidi watu waswali, wasubiri wengine nje, waswali wengine, wasubiri wengine nje, waswali wengine, wasubiri wengine nje. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba msikiti ni mdogo, hautoshi. Kwa hiyo tunahitaji sisi Waislamu kujitolea kihali na mali kuchangia kwa ajili ya maendeleo ya msikiti. Mwenyezi Mungu amesema, toeni miongoni mwa vile ambazo nimekuruzukuni kabla mmoja wenu hajamfikia mauti, kabla ayati ahadakumul maut. Sasa aya imesema kwamba toeni kabla mmoja haijafikia, mmoja wenu haijafikia mauti, akaomba acheleweshewe kidogo wala haja atoe sadaka. Sio acheleweshewe ili aje aswali, atoe sadaka. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba sadaka ina ujira mkubwa mbele ya Allah. Kwa hiyo tujitahidini kutoa hizi sadaka katika mambo ya khairati kama hizi. Wewe utakapochangia katika masjid ni kwamba umewekeza, utakapoondoka bado akaunti yako inaendelea kuingia mathawabu na mathawabu na mafadhila mingi. Kwa hiyo mimi na washawishi, yani na washawishi Waislamu wenzangu tuchangie kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huu. Watakaoswali hapa ni maelfu ya watu. Kwa hiyo mwenzako atakapokuja kuswali hapa, wewe una ujira wakati bado upo hapa duniani na wakati ambapo utakuwa ushaondoka. Sasa utakapokuja kutoa sadaka, jitolee sadaka wewe, mtolee sadaka mzazi wako, mtolee sadaka wa mababu zako. Halafu wakati unatoa sadaka pia weka dua kwa ajili ya mambo yako kuwekwa sawa. Unapotoa sadaka mwambie, ya Allah, natoa sadaka hii na tatizo hili na tatizo hili na tatizo hili, naomba ya Rabbi niondoshee shida ambazo zinanisumbua. Kwa hiyo jamani, shime. Ukisoma kwenye Qurani kuna aya mbili ambazo zinazungumza kutoa sadaka kabla mauti hayajakufika. Kwenye Suratul Munafiqun utaikuta hiyo aya, na unaposoma Tabaraka kabla hujafika ile Ayatul Kursi hapa nyuma hapa kuna aya inasema toeni kabla haijafungwa miamala baina yako na Allah. Kwa hiyo jamani, na nasihi na shajihisha Waislamu wenzangu tuchangie.
Miongoni mwa wafuasi wa msikiti huu Makbul kwa muda takriban isiyopungua miaka 30 katika eneo hili la Mombasa. Ni ukweli kwamba kwa hatua tuliyopo sasa hivi msikiti wetu umekuwa mdogo, na umekuwa mdogo kutokana na harakati za watu na maendeleo ambayo kwa yanatuzunguka kwa sasa, hususan ujenzi mpya wa soko letu la Mombasa. Hapo awali lilikuwepo na tuliona namna msikiti unavyozidiwa. Kwa sasa hivi limeboreshwa na litakapofunguliwa itakuwa watu ni wengi zaidi na harakati ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi, msikiti wetu ni mdogo na hautoshi au haukidhi haja kwa sasa. Kwa hiyo popote tu pale walipo Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao kwa wanajua kwamba kuna Mungu, basi hii ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunawaomba tu watujengee msikiti mpya au wachangie kwa hali na mali, kwa namna wanavyoweza na kwa namna mtu anavyojua mfuko wake unaruhusu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji msikiti mpya. Msikiti ambao kwa utaweza kukidhi kwa watu wasiopungua 500 mpaka 700 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mfadhili anapojitokeza Au ajitokeze alione eneo letu, msikiti wetu, na atuchangie. Kheri iko kwa Mungu. Sawa? Sisi hatuna cha kumlipa, lakini Mungu mwenyewe ndiyo atamlipa, kwa sababu hadithi na aya zimeshatangulia. Kwa mfano unaposema kwamba nani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba almalu mali waljannatu jannati ishtari mali ishtari jannati fil bimali. Sawa, hii ni kuonyesha kwamba mali ni yake yeye Mwenyezi Mungu na pepo ni yake yeye. Sisi ametupa hidaya tu ya mali, kwa hiyo tununue pepo yake kwa hii hidaya yake. Kwa hiyo ni jambo tosha tu kwamba tuna haja ya kujenga msikiti mpya na wala hutopoteza chochote. Sawa, ukijenga huu mmoja, wewe hujui baiti gani atakalokujengea Mungu kesho ya umul kiyama. Kwa hiyo tutoe sadaka kwa sisi wenyewe, kwa vizazi vyetu, kwa wazazi wetu, kwa ajili ya tunako kwendea. Kwa hiyo naomba niwasihi tu wale wote wenye nia watie nia, wajitokeze na waje watusaidie kujenga msikiti wetu.
Kwa upande wake, imamu mkuu wa msikiti Imam Ali amekiri na kuzitolea ufafanuzi changamoto nyingine mbalimbali zinazojitokeza kisha kutoa wito.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Ali Said Saleh, ni imamu wa Masjid Makbuli hapa sokoni, soko la mboga mboga kwa maarufu Shimoni. Kiukweli msikiti wetu tokea umetengenezwa 2000 na Mheshimiwa marehemu Raza, ulikuwa unachukua namba kubwa ya watu, jambo ambalo hautoshelezi, hasa kipindi cha soko lilipokuwa limefunguliwa, ikawa watu wengine wanasali mpaka karibu mlango wa choni. Ikitokezea mvua ndio inakuwa tabu zaidi, kwa sababu watu wanakuwa hawapati kusali. Na ndio maana tumejaribu kutafuta wafadhili kwa ajili ya kutusaidia kujenga msikiti huu. Pamoja na hayo, kuna maeneo kama mawili, moja ili hapa kushotoni kwangu ni eneo ambalo linauzwa milioni 250, ingawaje wenyewe wako tayari kufanya mazungumzo zaidi kwa sababu ni eneo la msikiti, wamekubali kwa kuwa eneo hili litachukuliwa na msikiti, nao wako tayari kufanya nini? Kutoa sadakatul jaria. Lakini kiukweli ni kwamba tunahitaji ile eneo. Kuliani kwangu kuna soko kuu hili sasa hivi, bismillah mashallah, kwa heshima Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, soko limekuwa kubwa kuliko la mwanzo. Kwa maana tuna imani kwa uwezo wa Allah likifunguliwa hili, msikiti wetu utakuwa hautoshi hata kwa sala moja, kwa sababu nakusudia kusema kwamba baada ya adhana tu huu msikiti utakuwa umeshajaa kiasi cha kwamba watu wengine watapata tabu kwenda kuswali. Pamoja na hayo, tuna misikiti ambayo tunatofautiana kimadhehebu. Msikiti wetu sisi huu ni madhehebu Shafi, na wengi wanaswali hapa kutokana na muda. Sisi tunaswali awal wakati wa mwanzo ule, na wenzetu wanaswali kwa kuchelewa. Unajua watu biashara na wafanyakazi wanapenda kufanya jambo lao liwe la haraka haraka. Ndio maana tunalilia misaada kutoka kwa watu wa wafadhili ambao wako tayari kutusaidia tuweze kujenga msikiti huu, ambao watakaweza kutusaidia, wallahi tutasikia furaha, kwa sababu leo ninavyokuambieni msikiti huu unakwenda kwa kikapu. Kila sala tunapitisha kikapu kwa ajili ya misaada, na hali zetu zote tunazijua ni ngumu, lakini naamini kama tutapata mfadhili alokuwa ambaye ataweza kusimamia msikiti huu. Msikiti huu kwanza una tayari tumeshamaliza kila kitu in terms of ramani, building yenyewe iko vipi, vote tuko navyo tayari. Sasa tunasubiri nini? Tunamsubiri mfadhili tu kuja kutufanyia, kwa sababu msikiti huu tunakusudia kuweka kwa ajili ya ghorofa moja au mbili, hata wa maimamu kukata katika sehemu za msikiti na vitu kama hivyo, ambapo sisi kama wenyewe tunasema tuko tayari kufanya mawasiliano na yeyote atakayekuja ambaye vipi anavyoona yeye ndivyo, tuko tayari as long as kwamba msikiti unajengwa, kwa sababu msikiti ni nyumba ya Allah na sote tunahitaji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuchangia kwa namna moja au nyingine, jina la mwanzo la mwenyekiti Mheshimiwa Profesa Hemed Hikman, huyu namba yake, ngoja nitaje namba yake vizuri sije nikaikosea. Asante ya 7 41 11 86. Yeye ndiyo mwenyekiti wa Masjid Makbul. Namba nyingine kwa husika Mwalimu Abdul, huyu ni mshika fedha, namba yake Zantel ya zamani 47 35 88.
Mwingine ni mimi mwenyewe Imam Ali, Zantel ya zamani 232849. Lakini vile vile kwa account number ambayo naipata kwa jina la Masjid Makbul 0451 73 0000 PBZ Bank Ikhlas Mpirani Branch. Hayo ndo mawasiliano ambayo kwa wale wote watakao tayari kutusaidia au wako tayari kuchangia, hizo ndo namba mahususi ambazo watatupata wahusika. Sina zaidi ila kusema jazakumullah khair wa baada khair jannatun. Location uko Mombasa, sokoni kwa Mchina, kwenye soko kuu ambalo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi hivi ndo naendelea kumalizika. Tuko jirani, tuko karibu barabara kuu ambayo inayokwenda kwa Buda kama maarufu, na mbele kule kuna barabara kuu ya kuelekea airport, lakini sisi tuko nyuma ya soko.
Ewe ndugu Muislam, jenga akhera yako leo kwa kuchangia. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.